Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kushare exclusive interview nyingine. Na leo napiga story na wanamuziki kutokea Morogoro, anaitwa Nego. Kama unakumbuka kuna kipindi walikuja hapa, kipindi ambapo Harmonize ametoa album, kuna shida ilitokea kidogo kati yao na Harmonize. So walikuja hapa tukazungumza, kama unakumbuka basi utafahamu kile ambacho tulikifanya kipindi hicho. Sasa kabla tujaanza interview hii, naomba nikwambie kitu kimoja, na haya ni masikitiko ambayo mimi binafsi ninayo, kuona kwamba generation ya sasa hivi ama kizazi cha sasa hivi pengine kimekuwa na uwezo mdogo sana wa kutofautisha mziki mzuri sometimes na hii miziki mingine ambayo inapata nafasi kubwa. Kwa nini nasema hivyo? Nego wana wimbo wao ambao unaitwa Feeling You, ni bonge moja ya ngoma. Leo nakuwekea link hapa kwenye description kwa sababu naamini hii ngoma inastahili kupata views nyingi sana, lakini haijapata kwa sababu pengine Nego hawana wigo mkubwa wa mashabiki, watu labda hawajapata kuwasikia na vitu kama hivyo. So kupitia nguvu ya SNS naamini inawezekana hii leo tukapandisha namba zao za views, lakini pia tukashuhudia mziki mwingine mzuri kutoka kwao, kwa sababu naumia mimi binafsi, naamini hata wewe utaumia baada ya kusikiliza wimbo huu kupitia kwenye link hii hapa chini naweka kwenye description. So bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama ngoma yao Feeling You. Bonge moja la ngoma, ni video imetoka moja kwa moja. Utanishukuru baadaye baada ya kutazama hii ngoma. Inakuwaje wazee?
Oh yeah, safi safi brother.
Yeah, safi safi brother.
Kheri.
Kheri, alhamdulillah.
Kabisa.
Morogoro anasemaje bwana?
Tunamshukuru Mungu.
Aha.
Tunamshukuru Mungu sana.
Nyinyi mmejichimbia Morogoro, mtaki kabisa kuja mjini. Maisha ni Moro.
Sio kwa kupenda kuna muda, lakini pia ni vyema zaidi kuna muda, kwa sababu sisi ni watu ambao tunajitafuta, tukae kwenye reli nzuri ambayo watu watatuelewa, lakini tunaogopa kuchanganyika kwa haraka kwa sababu tunaweza tukakopi vitu ambavyo sivyo ambavyo tunataka kuvifanya sisi.
Yeah, kabisa.
Okay.
Yeah.
Tuwakumbushe watu ambao pengine wanawatazama leo kwa mara ya kwanza, wengine walishawatazama hapa. Majina yenu, kwa sababu Nego ni jina la kundi, sio?
Yeah, sure.
Majina yenu mmoja mmoja.
Okay, mimi ni Ale Nego.
Yeah, mi ni RJ Nego. Oh yeah.
AJ Nego. Na Nego ni nini? Jina la ukoo ama ni nini?
Hapana.
Aha.
Ni jina tu ambalo tulijikuta tu unajua maneno ya mtaani.
Yeah.
Kuna muda kwa kuna kipindi kwa sababu sisi tulianza kwenye dancing.
Yeah.
So ni jina fulani ambalo tulikutana nalo au tuliishi nalo kabla kipindi tuna dance, so ikabidi kwa sababu limeshazoeleka ikabidi tu tujipe ndani ya majina yetu, tuliongeze mbele tu iliwe
Yeah.
Okay.
kwa ajili ya music.
Na nyinyi ni ndugu ama ni washikaji tu?
Sisi ni ndugu kabisa,
Ndugu wa damu,
Damu kabisa.
wa damu kabisa.
au sio?
Yeah.
Oh yeah.
Tumbo moja.
Tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja.
Nani mkubwa?
Ni mimi.
Mapacha ama ni mmefuatana?
Tumefuatana.
Mmefuatana.
Yeah, tumefuatana.
Okay, sawa. Nilikuwa najaribu kukumbusha kidogo kwa watu ambao pengine hawakuitazama ile interview ya mwanzo uweze kuwafahamu vizuri. Nego wanatokea Morogoro. So, nakumbuka kuna kipindi mlitoa EP yenu.
Yeah, sure bro.
Ndio, Ilikuwa ni mwaka jana, sio?
Yeah. Yeah, tumefanya EP yetu mwaka jana mwishoni
Ni
Mwishoni.
ambayo ndo tumeipresent kwa watu.
Okay.
Yeah, lakini officially imekuwa ni mwaka huu mwezi wa kwanza.
Okay.
Yeah, na EP yetu ina nyimbo 6 ndani yake.
6.
Yep.
Feeling You inatoka kwenye EP?
yeah.
Feeling You ipo ndani ya EP na ni nyimbo ya kwanza katika nyimbo zetu zote.
Okay. Bwana, kwanza hongereni.
Yeah.
Nimezungumza mwanzoni hapa kwamba ni wimbo mkali sana, na nadhani pengine hizi ni ngoma ambazo zilikuwa zinastahili hata kupata millions, kwa maana ya namba ya views, lakini
Oh yeah.
Sure that.
mashabiki ndio hivyo, bado pengine elimu itazidi kuwaingia taratibu taratibu kuelewa mziki mzuri upi, labda pengine hawajaweza kuwafahamu, tunaweza tukawalaumu bure.
Nashukuru sana. Yeah.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Pengine wakiwafahamu wanaweza wakatoa hiyo support ambayo nadhani mnastahili kabisa.
Ni kweli.
Tuzungumze kuhusiana na EP, baadaye tutakuja kuzungumza na hii ngoma ambayo pia inapatikana kwenye EP.
Ndio.
Mlitoa, nikaona mlikuwa mnafanya promotion pia Morogoro, na kulikuwa kama kuna uzinduzi ulifanyika.
Oh yeah.
Yeah, sure. Tulifanya uzinduzi, tunamshukuru Mungu tulifanikiwa kufanya uzinduzi tu ambao tunashukuru Mungu pia ulikuwa mkubwa na mapokezi yalikuwa mazuri.
Okay.
Kwa sababu pia kuna support ya Brother Ibranation pia alifika, kwa hiyo pia naona mambo yakawa makubwa zaidi kulingana na mapokezi ya watu.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ibranation ni nani kwenu? Ni mshikaji tu ama amekuwa kwa support?
Ni moja kati ya watu waliotupokea kwenye mziki, yani.
Okay.
Tokea tu kutuamini, hatuna undugu wala chochote.
Yeah.
Yeah. Ni mtu tu ambaye ametusikia akatuelewa, ni mlezi kwetu.
Naweza kumuita mlezi pia kwetu. Yeah.
Okay.
Yeah, ametufunza vitu vingi kabla hata hatujaingia rasmi kabisa, kwa sababu hata kuna kitu ambacho watu hawajui, Brother Ibranation kabla alikutana sisi kwa sababu ya dancing.
Ni mlezi kwetu.
So nakumbuka kwenye Wasafi Festival ya kwanza kabisa, sisi ndo tulifanikiwa kwenda naye kama dancers.
Kwanza. Yeah. Kwa Mtwara ile.
Ilikuwa Mtwara.
Mlikuwa mnacheza nyuma yake kumsupport na nini?
Yeah, yeah, kabisa.
So baada ya pale, katika kukaa karibu tu pale pale akatuamini. Yaani baada ya pale sisi ndo dancing ikawa kama tumeanza kuiacha, tunaingia kwenye music rasmi.
Yeah. Yep.
Kwa sasa hivi masuala ya kudance mmeweka pembeni kabisa.
Bado sisi tunaishi kama choreographers kwa sababu sisi mziki bado unadai hicho, na pia tupo yani Bado tunatumika katika nyimbo za watu kuchoreograph, kama tulisha kwenye nyimbo pia Ibra Nation,
Yep.
Yeah.
Yeah, kubali, kubali.
kubali na alikuwepo
Okay.
Yeah.
kabisa, alishiriki kama dancer kidogo, alidance, lakini lengo lilikuwa ni choreograph.
Okay.
Yeah.
Safi. Na hii itawarahisishia vile vile kwenye kazi zenu kwa sababu tayari mna huo uwezo na experience na nini. Kwa hiyo mambo mengi kwenye masuala haya ya kudensi yanakuwa yanaenda sawa.
Yeah. Kabisa.
Yeah, sure.
Uzinduzi ulikuwaje? Kwa maana ya manake mlifanyia Morogoro, sio?
Yeah, kweli.
Yeah.
Watu walishow love sana na nini ama ilikuwaje?
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa Morogoro.
Mhm.
Tumefanikiwa kutengeneza fan base nzuri sana ya watu wengi, hata pia na media nyingi za Morogoro kutufahamu na kusupport kazi zetu sisi ni kitu kikubwa sana kwetu.
Yeah. Mhm. Okay.
Kwa hiyo mwitiko wa watu ulikuwa ni mzuri pia, hata kwenye EP yetu walitokea watu wengi sana, watu ambao wanatufahamu, lakini kuna watu wengine ambao hawatufahamu, lakini promo tulivyoifanya kwa ukubwa wetu sisi ambao tulikuwa nao pale, tulipata watu wengi sana na ilitufurahisha pia.
Mhm. Yeah. Support ya wasanii wengine ambao ni wametokea Morogoro ambao pengine of course wamesogea kama kina Belle 9 na wengine ikoje?
Yeah. Tunapoongelea kwenye support ya wasanii wa Morogoro, mabrother wanatusupport, japo kwa wengine bado hatujapata ule ukaribu kukaa nao karibu, lakini inatokea kuna wakati hata unaweza ukapost kitu akaja brother, kwa mfano kama Belle 9 aliwahi kucomment katika page yetu ya Nego Le Midu, alicomment akaandika, kuna neno fulani aliandika ambalo lilikuwa limetufanya sisi wenyewe pia tujione kwamba tupo proud kwamba brother naye pia anatuona.
Mm. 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 Okay. Ana appreciate unachokifanya.
Yeah, kabisa. Na kuna maeneo pia unaweza kwenda hata kwenye media fulani, wakati unafika pale unakutana na mtu ambaye anakuambia bwana, hapa amepita msanii fulani ameongelea vizuri sana.
Mhm.
Na Belle pia ni msanii mmoja wapo ambaye tumepata taarifa zake nzuri sana kutoka kwa medias.
Nice.
Unaweza kukutana na mtu wa media akakwambia kwamba kitu alichosema kwake ni kitu gani kuhusu nyinyi.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo inatupa nguvu pia kuendelea.
Nice.
Sure.
Na kama tunavyosema kwamba kazi zenu zote mnafanyia Morogoro. Nakumbuka Belle 9 naye amekaa kwa muda mrefu sana kabla ya kuja Dar sasa hivi.
Yeah.
Na alikuwa anafanya vizuri akiwa Moro.
Yeah, ni kweli.
Yaani sio kwamba haiwezekani kufanya poa ukiwa mkoani na nini.
Yeah. Kabisa.
Yeye ni miongoni mwa watu ambao waliaminisha kwamba unaweza kukaa mkoani na mambo yakaendelea kama kaa. Nyinyi of course naona kazi zenu audio kali, yani nikisikiliza sioni tofauti na mtu ambaye amerecord kwenye hizi studio ambazo tunazifahamu za hapa mjini na nini.
Kabisa. Yeah. Yeah, ndio. Sasa.
Video pia naona mnafanya poa sana na vitu vingine kama hivyo.
Oh yeah. Yeah.
Kuna uongozi ambao uko nyuma yenu ama mnafanyaje kazi?
Yep, tupo na uongozi ambao unaitwa Empire Entertainment.
Mhm.
Ni unashikiliwa na jamaa ambaye anaitwa Clevo. Huyo Clevo ni multitask person huyo.
Okay. Mm.
Anafanya kazi za ana shoot video lakini pia ana produce nyimbo pia. Kwa anafanya vitu viwili at the same time.
Okay.
Na ni mtu ambaye kazi zetu zote tunaweza tukasema kazi zetu karibia zote ni yeye ambaye amezishikilia hizo kazi, amesimamia yeye mwenyewe.
Mm.
Yeah, kwa hiyo Empire Entertainment pale tupo lebo ambako tupo watatu.
Okay.
Tupo sisi Nego, lakini yupo Monta D, lakini pia kuna Garcia ndani yake.
Mm. Big shout out kwa Garcia kwa sababu alikuja hapa naye.
Yeah.
Next time nadhani tutapata time ya kuzungumza naye uone talent nyingine.
Yeah. Yeah.
Morogoro namna ambavyo imekuwa blessed kuwa na vipaji vikubwa kama hivi na nini.
Yeah, sawa sawa.
Mnajisikiaje kuona kwamba mnaweza kufanya vitu vyote hivi vikubwa mkiwa mko Morogoro? Tofauti na mentality ambayo ipo watu wengi kuamini kwamba mpaka uje Dar tu ndo utasogea na nini.
Kweli. Kikubwa tuko proud sana,
Mhm.
Yeah.
tunajisikia amani na furaha kwa sababu pia hamna kitu kizuri kama kufanya kazi sehemu ambayo unahisi wewe mwenyewe uko na uhuru wa kufanya
Yeah.
Yeah.
bila mtu yoyote kukufanya uwe tofauti. Kwa hiyo sisi kwetu ni kitu cha furaha, lakini pia sio kwamba furaha kukaa mbali na wenzetu, hapana, ila ni furaha kwetu kwa sababu tunaona tunafanya kitu kwa uhuru na tunatamani siku moja watu wafahamu, alafu iwe challenge kwetu sasa kwamba
Mm.
Yep.
watu waache haya mashindano ambayo kwa sasa hayana msingi, tuanze kuangalia sasa nani anafanya kweli, nani afanye kweli.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini itakuwa rahisi hata watu kutazama upande wa kule kuliko kuangaliana hapa hapa kwenye kikundi cha watu.
Okay.
Yeah.
Yeah, sure.
Na kikweli niseme kwamba naona Morogoro ikiwa safe zaidi kwenye future ya muziki kwa sababu tayari imeshapata wawakilishi wengine Nego ambao naamini ni swala la muda tu, mtakuja kuwa wasanii noma sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mark my words guys.
Inshallah.
Leo nawaambia hapa, na tulisema siku ya kwanza tulivyozungumza baada ya kusikiliza kazi yao ya kwanza, mara ya kwanza kabisa kipindi kile mmekuja.
Ndio. Oh yeah.
Sasa hivi wamekuja na EP ambayo ndani yake kuna hiyo ngoma ambayo inaitwa Feeling You, bonge moja ya ngoma.
Yeah.
Tuzungumze kuhusiana na hii project. Ni ngoma ambayo mmeiwekea uzito sana, ama unajua kwenye EP kuna ngoma ambayo mnaamini kwamba hii ni kali pengine kuliko nyingine, ama ngoma ambayo inabeba EP yenyewe.
Yeah. Ndio.
Feeling You ni project ya namna gani?
Feeling You ni nyimbo pendwa kwanza, tangu tunaifanya tuko tunaamini ni nyimbo pendwa ambayo tunaamini kabisa watu lazima watakuja kuipokea kwa style yoyote.
Yeah.
Mm.
Imani yetu ilikuwa kubwa na Feeling You kiasi cha kwamba tulikuwa tunahisi kama kufanya video kwa haraka haraka itakuwa si kitu kizuri, tutakuwa tujiitendea haki kwa watu.
Yeah.
So tulitanguliza, nakumbuka kulikuwa kwenye Feeling You kulikuwa kuna ngoma inaitwa Za Kiboya. Hii tulifanya na wasanii wenzetu wote ambao tuko pale Empire, ndio tuli bless video.
Yeah.
Yeah, nimeona wote kina Gase nani wameingia humo ndani.
Lakini
Yeah, Montadi what?
kwa hii tuliacha kwa sababu tulikuwa tunatamani tuje tufanye kitu kwa uhuru, kwa sababu unajua mwanzoni unapotoa EP mambo yanakuwa mengi sana, kila mtu ana mapokezi yake, kwa sababu EP yetu ilikuwa kidogo ina uzito, ina collab, kwa ilikuwa ngumu sana kusema tuifanyie Feeling You kwa sababu tulihisi tutaisahau tu kwa muda ule, tutakuwa tunafanya kitu ambacho sio haki yake.
Yeah.
Naamini sasa hivi sasa ni muda rasmi ambao Feeling You tunaweza tukaipush taratibu ikaenda.
Okay.
Yeah.
Na mapokezi yakoje home, kwa maana ya kwamba wengi ambao wamesikiliza hii ngoma, kwa sababu mimi nimeizimia na naelewa pia mtakuwa mmepata hizi kwa watu wengine, either maarufu ama mashabiki tu wa kawaida, wanaizungumziaje?
Yeah. Yeah. Ni kitu kikubwa sana. Kwa mfano, sisi tulikuwa tuna delay ya TikTok, kuwepo TikTok.
Mhm. Mm. Yeah.
Lakini kwa mfano siku ya jana tumekutana na kuna mtu ametutumia clip moja ambayo ilikuwa ni clip ya Masai anaimba Feeling You, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wameshaanzisha hata challenge, lakini si wenyewe pia tuko bado tupo nyuma kwa TikTok, unaona bwana.
Okay.
Kwa kile kitu pia kimetustua sana, tukajikuta kule kuna clip nyingi sana za watu kwamba na watu ambao hatuwafahamu, kwa sababu sisi tumeanza na fan base ya watu ambao wanatufahamu sisi.
Yeah. Mm.
Unaweza ukafanya kazi lakini hata mtu ambaye anaisupport unamwona ni mtu wako wa karibu.
Yeah.
Lakini siku zinavyozidi kwenda unaona mtu ambaye anakusupport ni mtu wa mbali sana ambaye hamna uhusiano wowote wa ukaribu.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakupa alarm fulani kwako, yani ya kuona kwamba hii kitu sio kitu kidogo.
Yeah.
Naona ya, na mapokezi pia ni makubwa zaidi tulivyofanya video, kwa sababu mwanzo tulivyofanya audio ilikuwa inaenda, lakini video pia ina ukubwa wake zaidi.
Mhm.
Kwa mtu anataka akuone baada ya kumfanyia nyimbo, baada ya kumwimbia lazima atake akuone pia una muonekano gani, upoje, unaimbaje.
Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwetu.
Okay.
Yeah.
Nimeona pia hata kwenye ngoma mmempa credit kwenye description pale naona kuna jina la Ibra Nation pia.
Yeah, kabisa kabisa. Ibra Nation ni watu wengi hawafahamu, ila Ibra Nation kabla ya hii project sisi kuifanya, idea imetoka tuseme kwake yeye, lakini haikuwa idea kwamba anaimba tunachokiimba.
Mm. Mhm. Okay. Mm.
Alitutumia beats. Katika beats alizotumia tumia beats kama tatu.
Mm.
Hizi beat mbili zilikuwa zina matumizi tofauti, lakini beat moja ilikuwa ni ya Zawadi.
Okay. Oh.
Akatuambia hii beat hii mnaweza mkafanyia kitu chochote.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea sisi tulichokifanya sisi tukaandika wimbo ambao ndo Feeling You. Mwanzo tulikuwa tunauita Nitamwambia Mama.
Mm.
So baada ya kuandika ule wimbo, baada ya kumtumia yeye mwenyewe pia akawaka kwamba I say hiki kitu kikali. Unaona?
Yeah.
Baada ya hapo sasa tukaona tuna swala letu la EP, kwa tukaingiza ndani ya EP ikawa nyimbo ya kwanza kabisa, sababu pia ni nyimbo pendwa kwetu pia.
Okay.
Yeah.
Nice. Na unajua kama unamfahamu Ibra Nation muziki anaofanya, utaweza kuelewa kwamba ndio maana chemistry imeweza kuendana, kwa sababu kuna style fulani ya muziki ambayo mnaona mnafanya noma na yeye ana unoma wake pia.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mmekutana mnatengeneza kitu kimoja kizuri sana.
Kabisa kabisa. Kabisa. Na kitu kingine ambacho nimesahau kusema, hiyo beat ameitengeneza yeye mwenyewe Ibra Nation.
Yeye mwenyewe.
Yaani Ibra Nation ni msanii, yani ni msanii mkali yani.
Produce
Yeah.
Anaimba, anaandika sana.
Ni mwanamuziki kwa maana kwamba anaweza kuproduce na kufanya mwenyewe.
Yani ana produce mwenyewe. Kwa hiyo hata beat zake sasa hivi nyingi anazozifanya anazifanya yeye mwenyewe.
Yeah. Okay.
Anaweza akampa tu producer mwingine akafanya mixing na mastering na vitu vingine, lakini yeye mwenyewe ndo anaanza kuproduce kazi zake.
Kwa upande wa audio amekamilisha kila kitu yeye mwenyewe.
Yani yeye alitupa beat ambayo hatukupata data yake. Kwa hiyo kuna producer mwingine ambaye tupo naye pale Empire Entertainment, anaitwa Mr.
Okay. Mm.
Pisam. Yeye ndo aliyefanya ile kazi sasa akairudia kwa, ila alipita mule mule katika alipofanya yeye composer tuseme ndo nani sasa, Ibra Nation.
Oh. Okay.
Baada ya hapo ikafanywa mastering and mixing kwa Clevo X mwenyewe, kazi ikatoka.
Mm-hmm. Video kashoot nani? Kali sana kiukweli.
Ni Clevo X huyo huyo.
Ah.
Yeah.
Kwa jamaa ana uwezo wa ku
Tuseme vitu vitatu sasa. Ana produce, anafanya mixing and mastering vizuri zaidi.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi pia naweza kusema katika watu ambao wanategemewa pia Morogoro, ma producer au ma director, Clevo X hawezi kumwacha na anafahamika na watu wengi kazi anayoifanya.
Yeah. Mm-hmm. Okay.
Unaona bana. Kwa sababu amesha pia kufanya kazi na wewe Ibra Nation pia kazi yake mojawapo.
Mm-hmm.
Yeah, kwa hiyo Ibra Nation, Mr. Pisam, Clevo X ndio wameshirikiana na shughuli yote, lakini video imeshutiwa na Clevo X yeye mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Mnafanya kazi kama kundi lakini nyinyi ni ndugu kama ambavyo umesema, mtu na mdogo, sio?
Yeah, sure.
Na kuna makundi mengi sasa hivi naona kuna mabantu na wengineo ambao walikuwepo yakavunjika na vitu vingine.
Yeah.
Mnaona kama bondi yenu ni kubwa sana kwa sababu ya undugu uliopo ama nyinyi mnaionaje?
Yeah, tunaweza tukasema pia undugu unatufanya tuone ukubwa, kwa sababu unajua vitu vya kufanya na marafiki au mtu mwingine yoyote kidogo vinakuwa vinaleta hata wasiwasi.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Sometimes unaweza ukawa sio wasiwasi wako, lakini wasiwasi ukawa hata kwenye familia. Kweli mtaenda? Kwa sababu kabla hatujaanza sisi wawili tulikuwa tuna mwenzetu watatu, lakini imani tu zilikuwa ndogo tofauti tofauti.
Okay.
Unaweza ukafika ukaambia nyie ndugu yule kule sio.
Yeah.
Yaani maneno maneno yalikuwa mengi, lakini bahati nzuri kilichotokea sio sisi kujitoa, yeye ndo aliamua kusema mimi nitafanya mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa ni kama blessed pia, kwa sababu tunaona matunda ya kuwa familia, kwa sababu wepesi unakuwa mwingi, mnalala sehemu moja, mnaamka sehemu moja, kuna kila kitu kinakuwa kiko sasa hivi.
Yeah, kabisa, kabisa. Yeah.
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah.
Ufanyaji kazi ukoje kwa maana kwamba maisha yenu binafsi na muziki mnafanyaje?
Katika ufanyaji wetu kazi ni tumeweka kama lifestyle. Mziki kwetu ni lifestyle yetu.
Yeah.
Naona sehemu yoyote ambayo tunaweza tukapata idea ama tukapata wazo lolote la kufanya kitu tunafanya. Naona na tunashirikiana kwa asilimia zote.
Okay. Okay.
Japo sometimes mmoja anaweza akawa hana mood. Unaweza ukapata idea nzuri ukampa mwenzako, lakini unaona huyu hayupo kwenye mood. Au yeye akakupa idea lakini wewe ukaona upo kwenye mood, ukamwona afanye mwenyewe.
Yeah.
Lakini tumeshaweka katika lifestyle yetu. Sisi muda wote utatukuta studio, unaona, kwa sababu tunatafuta hit song, tunatafuta nyimbo nzuri ukiachana na hit song, lakini iwe hit song lakini uwe ni mziki mzuri, sio mziki ambao unaweza kuutoa alafu kesho kesho kutwa ukawa sio wimbo mzuri.
Yeah.
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah, katika mazingira kama haya.
Okay.
Yep.
Na kwenye EP yenu kuna ngoma zingine ambazo zitatoka kwa maana ya videos?
Katika EP yetu tulitoa video ya kwanza ambayo inaitwa Za Kiboya. Yeah, na hii Feeling You ni video ya pili.
Ya pili. Yeah.
Japo kuna nyimbo hapa katikati tulikuwa tunataka tufanyie video lakini zilishindikana. Kuna wimbo tumefanya na Country Boy unaitwa The One, na ule ndo tuliufocus sana ule wimbo wa kwanza kuufanya video, lakini kuna vitu ambavyo havikuenda sawa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kilichotokea ikabidi tufanye wimbo wa lebo kama lebo ambao ni Za Kiboya, kutoka Za Kiboya, na sasa hivi tupo kwenye Feeling You.
Okay. Country mlimpata before kuwa signed ika Konde Gang ama baada ya kuwa signed?
Oh yeah.
Ilikuwa kabla.
Okay.
Yaani inawezekana ilikuwa tayari, lakini sisi taarifa hatukuwa nazo. So
Ah, okay.
Yeah.
kwa sababu baada ya kufanya nyimbo tu hazikupita hata wiki mbili tukasikia tayari
Okay.
Yeah.
yuko signed. Yeah.
Oh.
Sure.
So inawezekana sasa hivi kidogo kuna ugumu kwa sababu hamwendi kwake direct mpaka mzunguke kwenye management na nini.
Yeah. Yeah, kabisa, kabisa, mzunguko mwingi.
Kweli hilo limesababisha sisi kutokufanya video mapema. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa target yetu.
Okay.
Unajua kufanya kazi na mtu kama yule ambaye ni professional katika uimbaji wake, tegemezi yetu ilikuwa kubwa.
Yeah.
Alafu unajua tulipotoka mpaka tulipofika, yani ni muda mdogo sana mpaka kufanya kazi na yeye.
Yeah.
Kwa hiyo tuliamini kabisa hata watu itawashangaza na italeta kitu kwetu. So ilikuwa target kubwa sana kwetu.
Okay. Haikuathiri chochote kile kwa maana kile ambacho mlikizungumza kipindi kile kuhusu Harmonize kujaribu kutumia vitu vya ngoma yenu na nini bila taarifa?
Sidhani kama imeathiri kwa sababu hatukuzungumza baya lolote kuhusu brother. Kikubwa sisi tuli bless kwanza alichokifanya,
Yeah.
Yeah.
lakini tuliumia kwa sababu hatukushirikishwa kwenye njia yoyote.
Kabisa.
Okay.
Kwa hiyo kile ndio kilikuwa kinatuumiza, kwa sababu mwisho wa siku ilituathiri sisi, kwa sababu tulikuwa tunaonekana sisi ndio tumekopi kitu
Yeah.
Mmekopi, yeah.
Yeah, ni kweli.
kutoka kwake. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inatuumiza sisi, na nakumbuka tulifanya project ilidunda, yani ilidunda kwa muda, ilikuja kuitika baadaye, kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja na comment mbaya, mnatafuta kiki na like hivyo.
Okay.
So sidhani kama iliathiri, kwa sababu hata yeye nadhani anajua sisi hatujafanya kitu chochote kibaya.
Yeah.
Ila athari zetu sisi ni sisi na yeye tu kwa sasa kumpata na kufanya video brother.
Okay.
Yeah.
Kidogo kuna huo mtihani.
Yeah.
Mnahisi labda kuna kauzibe kanawekwa kwa sababu mlicomplain kipindi kile?
Sio rahisi sana kufikiria.
Eh?
Sio rahisi sana kufikiria.
Okay.
Japo kibinadamu inawezekana, lakini sio rahisi kufikiria kwa sababu Country Boy sisi ni mtu ambaye pia naye alitokea tu kutupenda na kutuamini, ndio maana akatubless.
Okay.
Hatukumlipa chochote, ni yeye tuna mapenzi yake.
Yeah.
Kwa hiyo ukishaona kitu kama unaona kabisa ni blessings zake. Kwa hiyo ni ngumu sana kuamini kwamba imekunjwa.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Okay.
Yeah, sure.
Nice. Nitapenda mnipe kidogo kwenye I mean Feeling You at least. Najua mnaweza mkaimba hiyo hapa kabla tujamaliza na vitu kama hivi, au sio?
Oh yeah. Oh yeah, sure.
Let's do this.
Oh yeah. Penzi baridi moto fire, nipende mimi sina ubaya, usinisaliti nipe raha, raha.
Kukumiliki wala sombaya, kwa bedi nilete minapagawa, hatari kibiti mindo na wawa nalala. Nataka niwe nawe baby, kwengine usichechawe usiende, maneno ya watu mawe chichi, yakirushwa na situ ya kwepe, usinipige dana dana, kwa maana moyo utaniuma, unaipenda familia yangu baby, njoo Empire. Nicheki nawe movie za hisia, ukae kwa mtima ladies.
Bye bye bye.
Na kesho nikupeleke dina lunch, nitalipa vile utaenjoy enjoy. Na shepu yako imeninyoosha, napiga di magoti najiona mjinga. Kila nkikuona mdomoni batok, my baby unanikosha mzima mzima. Because I'm feeling you my baby, ukinijeruhi nitaumia. I'm feeling you my baby, oh, oh. Yeah, huyu dada mimi nampenda sana, nitamwambia mama. Yeah, huyu dada mimi nampenda sana, nitamwambia mama. Kuna dada mimi nampenda sana, nitamwambia mama. Huyu dada mimi nampenda sana, nitamwambia mama. Ah, yeah.
E bwana, anaitwa Nego, ngoma inaitwa Feeling You. Nimekuwekea link hapo kwenye description, katazame video hii, trust me, utakuja kuniambia kwamba ni miongoni mwa ngoma ambazo zitakufanya uelewe na ufeel mziki mzuri, au sio bwana?
Oh yeah, sure.
Bwana, mi I wish you guys all the best kwa sababu mnafanya kitu poa sana na ni swala la muda, narudia tena.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Nadhani itafika time dunia itaelewa kile ambacho mnakifanya na mtakuwa miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa 255.
Oh yeah, shukrani sana brother.
Au sio?
Inshallah.
Chote cha mwisho ambacho mtapenda kumalizana na watu ambao wataanza kuwafuatilia hapa na wengine ambao wanawafahamu.
Yeah.
Kikubwa kwanza tuwashukuru sana watu wote ambao wanaendelea kutusupport
Yeah.
Yeah.
katika music wetu.
Kabisa.
Unajua wao ndio kila kitu kwa sasa, kwa sababu bado hatujapata zile njia ambazo za kusema sasa hapa tumefika sehemu ambapo kuna watu wanatusupport kwa nguvu zao, ila ni hawa raia ambao wanaendelea kuenjoy muziki wetu.
Yep. Oh yeah. Oh yeah.
Ila kikubwa waendelee kutusupport kwenye account zetu zote.
Yeah.
Kwa sasa bahati nzuri muziki wetu unapatikana kwenye platform zote, kwa hiyo kila mtu ana wepesi wa kupata, kusikiliza na kuenjoy muziki wetu.
Yeah. Yeah. Ah, yeah.
Kikubwa kingine tunatamani watu waendelee kutuamini na kutusogeza kwa namna yoyote ile, aidha kwa maongezi, aidha kwa chochote, kwa ushauri na chochote kile.
Mm.
Okay.
Yeah, kikubwa ni hicho kwa mimi.
Oh yeah.
Sawa, Instagram mnatumia Nego.
Yeah.
Instagram tunatumia Nego Let Me Do. Yeah, Nego Let Me Do.
Okay.
Lakini pia YouTube tunatumia Nego Let Me Do hivyo hivyo.
Okay.
Lakini katika major platform zote, Spotify huko, maeneo yote tunatumia pia Nego Let Me Do.
Okay.
Pamoja na TikTok ambayo sasa hivi tupo kule pia.
Mmefungua sasa hivi karibuni.
Yeah, tumefungua account ya TikTok inaenda kwa jina hilo hilo la Nego Let Me Do.
Nego.
Yep.
Okay. Nego ni ya NEGO, au sio? Alafu let me do ya Kiingereza hivyo hivyo.
Yeah, yeah. Yep.
So chukua time yako kwa support na kuangalia kile ambacho unaendelea kukifanya, wafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram huko, TikTok, subscribe kwenye YouTube channel yao.
Mm.
Of course leo nimekuwekea link hapa itakupeleka moja kwa moja kwenye channel yao, so utaenda kuona wanachokifanya na uendelee kuwa support huko kwa kufuatilia kadri siku zinavyozidi kwenda na kuenjoy muziki mzuri kutoka kwao.
Yeah, yeah. Yeah.
Wanaitwa Nego, mimi naitwa Chris Favors. See you guys next time.
Yeah, yeah.